Akienda penye watu wanacheza ngoma, hajui hata kama anatukanwa, anaenda anaanza kucheza ngoma. Na Wakenya tunaanza kuwa watu kama hiyo. Watu wengi sana wamesema ya kwamba Baba Raila Amolo amesaliti nchi. Ati Baba Raila Amolo Odinga amesaliti Gen Z. Nataka kuwaeleza kwa sababu mimi nilikuwa pale wakati tulikuwa tunaamua tuchukue njia ambayo tumechukua. Agenda ya Gen Z ilikuwa agenda ya ODM. Na sisi ndio tulianza haya maandamano 2023. Lakini hawa vijana wetu wakaja wakaeleza wakaipeleka kiwango cha juu sana, na tulifurahia. Mpaka wakaangusha huyu. Si walimwangusha Kasongo? Walimwangusha mpaka, unajua ukishatoa baraza la mawaziri serikali imeanguka. Sasa ilikuwa imebaki Kasongo aende. Hiyo tu ndio ilibaki. Sasa tukajiuliza, hii sasa si tumefika? Lakini baba akajiuliza, akienda leo, Akienda leo, kesho Ruto aseme tu ya kwamba mimi nimeshindwa naenda. Kesho tutakuwa katika hali gani? Kwa sababu watu ambao wako hapo wanasema sisi hatuna kiongozi. Sisi hatuna chama. When you don't have a movement, you don't have an organization, you don't have leadership, unaweza kuwa na mpango. So tungekuwa na scenario tatu. Angeenda, alafu kulingana na katiba nani achukue? Deputy lake. Deputy wake ndio angechukua. Munge celebrate. Wamunyoro ndio angechukua. Hiyo ndio the reality ambayo ilikuwa. Ya pili, kama imetendeka katika nchi zingine, ingekuwa ni jeshi waseme ya kwamba sasa nyinyi civilians mmeshindwa, wacha tuendeze mpaka tutengeneze demokrasia ndio warudishie. Mngependa hali kama hiyo? Mngependa? Ya tatu ingekuwa sasa tunakuwa na vikundi vikundi, vigilantes, militia. So hapa Hamisi mngekuwa na yenu, Wamunyoro huko wanakuwa na yao, kila mahali tumeona hiyo, si hapa nini tumeona Somalia, hapa South Sudan, hata wakati huu kuna sijui SPLM in government, in opposition, unakuta vice president amefungiwa kwa nyumba and so on. That was not very far from us kama Wakenya. Ndio baba akasema ya kwamba katika ibara ya kwanza katika katiba yetu, article 1, inasema ya kwamba sovereignty belongs to the people. So akasema tutumie hiyo article ili tuendeshe nchi mbele. Akasema ya kwamba kila mtu mjitokeze, tujadiliane, let's have a national conversation. Alisema ama hakusema? Si alisema tuwe na national dialogue kama Wakenya, tuone post Ruto itakuwa namna gani. What was the response? Watu wakamwambia sisi hatutaki kuzungumza. Didn't Kenyans say that? Si walisema hawataki kuzungumza? Sasa kama watu hawataki kuzungumza juu ya future ya nchi, Alafu mnaona giza hapo mbele, and you are an elder. We ni kiongozi, we si mtoto ya kucheza cheza. Ungechukua uamuzi gani? Ungechukua uamuzi gani? Tuende nini njia ya Somalia? Tuende njia ya Sudan? Tuende njia ya Tunisia? Ndio akasema ya kwamba kama Wakenya hawana nia ya kuzungumza, ya kujadiliana mambo ya nchi, afadhali to stabilize nchi tukiendelea. So nani alimsaliti mwingine? Mi nasema ni nyinyi. Semeni ni sisi. So please, lazima tutofautishe mambo ya nchi na mambo ya watu binafsi. This country is bigger than Ruto, is bigger than Raila Odinga, is bigger than me, is bigger than you collectively. Kwa kuwa hatuna Kenya ingine. Na umesikia akirudia na kurudia na kurudia ya kusema ya kwamba mimi sijaingia serikali. I'm just stabilizing the nation. Na hivyo ndivyo hali ilivyo. Mnaweza kusema ya kwamba oh, kuna cheo imetokea hapo and so on. Kwani nyi watu wa Hamisi si wa Kenya? So inclusivity is a principle in our constitution. Kwa hivyo akimwambia Ruto usiangalie tu mlima na bonde la ufa. So mimi nawasihi tafadhali muangalie nchi ya Kenya. Ya mwisho imeelezwa hapa, Shem alikuwa katika jeshi la wokovu na pia alikuwa katika jeshi la ODM. So wanajeshi huwa wanasindikizwa na 21 gun salute. So I just want to give Shem 21 gun salute ambao ni kusema ODM mara tatu. Mnasema tuko tayari. ODM! Nafikiria hiyo ni ile ndume ambayo ulileta inaonekana hawa watu wanahitaji sasa. Yeah. So I am ODM! ODM! ODM!